Namna ya kushughulika na msimu wa maisha yako unapoingia katika msimu mpya. Fahamu vitu muhimu unapoacha msimu au majira na kwenda kwenye majira mengine. Tunapoelekea mabadiliko kama haya ya mazingira au mabadiliko ya kutoka mwaka mmoja kwenda kwenye mwaka mwingine, waga si kipindi rafiki sana, lakini waga ni kipindi rafiki sana. Na maisha yetu asilimia kubwa yanategemea mfumo wa kiroho, na pressure ya mfumo wa kiroho ndio unaleta matokeo katika mfumo wa kimwili. Mabadiliko ya kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine kwa kila aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, waga tunaita ni anahamishwa kutoka kwenye msimu mmoja kwenda kwenye msimu mwingine. Na hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha mabadiliko ya kutoka kwenye msimu mmoja kwenda kwenye msimu mwingine. Mabadiliko yoyote ya msimu kwenye maisha yako yanategemea na msimu mmoja uliouacha. Huo msimu umeufunga kwa namna gani? Kwa sababu kuna msimu kwenye maisha usipofunga, unapoingia kwenye msimu mwingine, vile ambavyo haujavifunga kwenye ule msimu utahama navyo kwenda kwenye msimu mwingine. Zamani nilichokuwa najua mimi, usiku wa mwaka mpya ni lazima niandike mipango yangu. Lakini kwa Mungu usiku wa mwaka mpya ni usiku wa mwanadamu kuwa na mashangilio juu ya ule msimu mpya ambao anauingia. Kwa usiku wa mwaka mpya, hata unapoinua zile prayer point zako, unatakiwa uziinue sio kwa kudemand, bali unaziinua kwa mashangilio kwa habari ya huo msimu mpya. Ndio maana hakunaga mwaka mpya mara mbili katika mwaka. It's only once. Tunapozungumza msimu au majira mapya katika maisha ya mtu, tunazungumza kwa habari ya mabadiliko na mtu kuenenda kutokana na kile ambacho Mungu amekikusudia kwake katika huo msimu mpya. Kuna kitu ambacho kwako wewe unataka ukipate sasa hivi, lakini kuna kitu Mungu akikuangalia anasema no, msimu huu alikuwa anakiandaa iko kitu, msimu ujao atavuna. Iko waga tunavukaga nacho Disemba bila kuwa na mzigo nacho ndani ya moyo. Angalia kile ambacho kilitakiwa tarehe 31 tunapofunga hesabu, uwe tayari ushakifurahia. Utavuka msimu mwingine, lakini ndani ya moyo wako kukiwa kuna mzigo. Msimu mmoja unapomalizika na kwenda kwenye msimu mwingine, majira yanapobadilika kwenye ulimwengu wa kiroho ni kitu kikubwa sana. Hakuna kitu ambacho ni very sensitive spiritually kama majira yanapobadilika. Mwanzo sura ya 47 mstari wa 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 47 mstari wa 13. Imeandikwa, wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao.
Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu akawaweka katika miji tangu upande huu wa Misri hata upande huu. Ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao, kwa hiyo hawakuuza nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Nimependa huu mstari wa mwisho, maanake ningekuwepo kipindi hiko ningesurvive. Makuhani walipona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao walikuwa ni wale makuhani ambao walitumika chini ya kiti cha Farao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuoneshe vitu ambavyo ni vita kubwa sana ambayo waga inalenga kumuondoa mtu katika furaha ya msimu mpya. Vita ya kwanza ipo kwenye upungufu. Siku zote napozungumza vita, maana yake ni kuna pande mbili. Pande moja inashinda, pande moja inafanyaje? Inashindwa. Misimu ambayo mwaka mpya unavyoanza, Mungu anakuwa amemweka mwanadamu kwenye engo ili aweze kupitisha vya kwake. Adui na yeye ana kanuni zake katika vita ya mtu katika lango la msimu mpya ili vya Mungu visipite. Sasa adui siku zote hutegemea lango la miaka mingine au mwaka mwingine ili aweze kutumia mlango wa mwaka mwingine kusukuma hivyo vitu, huyo mtu aingie navyo katika mwaka mwingine. Mara ngapi umesema mwakani sitaota ndoto za kulishwa vyakula tena, na bado anakuotesha ndoto unalishwa vyakula miaka 42. Mara ngapi unasema mwakani nitaanza kuwa na akiba ya fedha? Kwa adui anachofanya kipindi cha nyuma ulikuwa huwezi kusave. Kwenye msimu mwingine unaingia una uwezo wa kusave, ila linainuka jambo ambalo hauna namna. Biblia inazungumza kwa habari ya Misri. Watu wa Misri, kuna kitu ambacho kilifanyika. Ikiwa kuna silaha ya vita katika mabadiliko ya msimu ambao adui waga anatumia, ni silaha ya kitu kinachoitwa upungufu. Andika upungufu, alafu andika mabano njaa.
Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana. Hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa.
Maandiko yanasema hapakuwa na chakula. Hapakuwa na chakula katika nchi yote, hapakuwa na chakula. Maana yake katika nchi yote palikuwa pana upungufu. Palikuwa pana upungufu. Siku zote vita kubwa ya mabadiliko kwenye majira ya maisha ya mtu ni upungufu. Kwa sababu upungufu ndiyo sababu ya tatizo. Ungewauliza tatizo lao, wangekuambia njaa. Na njaa inakuja kwa sababu gani? Definition ya njaa, tafsiri ya njaa ni upungufu wa chakula mwilini. Sasa Biblia inasema hawa watu hawakuwa na akiba yoyote. Hawakuwa na akiba yoyote. Maana yake walianza msimu huo pasipokuwa na akiba yoyote. Kwa nini ni muhimu kuanza msimu mwingine kwa maombi? Kwa sababu maombi unayoanza nayo kwenye msimu wowote wa maisha yako ndio akiba yako iliyo kubwa. Hawa watu hawakuwa wamewekeza. Kwa kuwa hawakuwa wamewekeza, njaa iliwakuta. Na angalia vita waliokuwa nayo. Hawakuwa wamewekeza, njaa imewakuta. Unafikiri wachawi wapo kwa sababu wana njaa ya kuroga. Nilikuwa nafundisha Dar es Salaam, nikasema kuna makundi kadhaa ya wachawi. Kundi la kwanza wenyewe wanaitwa majenero. Majenerali hao. Hawa hawaogopi. Wana uwezo wa kucheza lafu asubuhi wakamaliza mchana, usiku. Hawa hawaogopi. Hawa hawaogopi. Na hawa siku zote majenero hao wachawi siku zote hushughulika na majira mapya kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo katika lango la muda wao kwenye ulimwengu wa kiroho, lango lao ni mapambazuko. Alafu kuna wale ambao ni common. Au common wao wanaroga usiku tu. Yaani wao usiku ndio wanafanya vikao vyao. Alafu kuna wale ambao hawajijui kama wako kwenye network. Unajua kuna watu ambao hawajijui kama wako kwenye network. Hao ndio utawakuta maskini ya Mungu kwenye maombi wapo, vikundi vya fellowship wapo. Alafu wenzao kwenye fellowship wanaota kila siku wanawakaba. Siku zote wachawi aim yao ni kuharibu majira ya mtu katika maisha ya mtu na kuharibu potential ya mtu. Wachawi ukiona wameua, jua wako kwenye season of celebration. Hawauagi uagi uagi. Mchawi ukiona ameua, wameua, hawa mageneral wameua, jua wako kwenye season of nini? Of celebration. Sasa unaweza ukaona wao kwenye msimu wa mashangilio ni lazima amwage damu. Alafu utakuta mcha Mungu ambaye ana project zake anaziandika pale, alafu anafikiri deal done. Na siku zote kwenye msimu wa adui anachokiangalia ni njaa. Kwa unapokuwa una malengo mwakani nipandishwe cheo, tayari ni njaa. Unapokuwa na malengo mwakani nijenge, ni njaa. Kadiri ulivyo na njaa ndivyo adui na yeye akiangalia katika lango la majira, naye ana njaa hiyo hiyo ya kutaka wewe usipate chakula. Ona wa Misri, wakati nasoma nikajiuliza wachungaji wao walikuwa wapi? Kwenye kila msimu wachungaji wao walikuwa wapi? Lakini mwishoni huku nikaelewa kiti cha mfalme kilihakikisha kinatengeneza mazingira mazuri sana kwa wachungaji wa Kimisri, makuhani wa Kimisri. Ukiangalia wachungaji wa Kimisri, wao kwa habari ya chakula watengenezea ulimwengu wa kuwa na njaa. Biblia inasema kulikuwa kuna njaa. Maana yake tayari Misri wameingia katika vita ya njaa. Maandiko yanasema Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekanika katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Kuna kitu nataka ukiangalia hapa.
Yusufu alikuwa anawakilisha kiti cha utawala, na utawala ambao Yusufu alikuwa anauwakilisha ni utawala wa Farao. Maana yake kwa wao kuuza, msimu ulihakikisha hawa watu wasiingie katika msimu mwingine wakiwa na fedha. Ili wasiingie katika msimu mwingine wakiwa na fedha, ni lazima chakula kiondoke. Kwa hiyo chakula kuondoka kikasababisha hawa kwenda kwa Farao. Na aliyekuwa msaidizi wa Farao ni nani? Yusufu. Maana yake tunapomzungumzia Farao tunazungumza kiti cha utawala. Farao aliyekalia kiti cha utawala anasema mimi na akiba ya kila msimu, waga nahakikisha kuna akiba. Hawa hawana akiba, wana fedha pamoja, wana fedha lakini hawana chakula. Kwa ili wapate chakula ni lazima mimi Farao niwauzie chakula. Kwa nini hawa wanakutana na hayo mazingira? Kwa sababu misimu yao yote walikuwa wanapita hawakuwa wanajenga akiba yao. Na Biblia haisemi, lakini utakuta walikuwa wanasema kabisa hii njaa ni ya kipindi hiki tu. Yaani ni sawa una kiwanja alafu unaanza kujenga, njaa inatokea, unasema kwa kuwa na kiwanja, wacha nikiuze kiwanja nipate fedha, alafu nitapata tena kiwanja kingine nijenge. Kumbe kile kiti cha Farao kinachokusudia ni wewe upoteze vyote. Biblia inasema wakatoa fedha. Yusufu akafanya accumulation of wealth. Yusufu akakusanya utajiri wote, na alipokusanya utajiri wote, maana yake waliuza kwa watu wote wa Misri, wakachukua hela zote za Misri, alafu akapeleka kwa Farao. Maana yake hawa watu wanaenda kufunga msimu wa mwaka ule wakiwa hawana hati miliki yoyote. Kwa kitu cha pili katika vita ya msimu ni kiti. Andika kiti, alafu andika utawala. Kiti kina uwezo wa kutengeneza tatizo, na hilo tatizo likakugharimu wewe kupoteza haki yako kwa ajili ya msimu mwingine. Kiti cha Farao, Farao na kiti chake angeweza kuwapa chakula, lakini maandiko yanasema hawa watu walikuwa wana njaa. Maana yake hawakuwa na akiba ya nafaka, walichokuwa nacho ni fedha. Maana yake walinunua chakula ambacho fedha zao zote zikaondoka. Sasa unaweza ukajiuliza, wakati wananunua vyakula, wanatoa vitu vyao vyote, Mungu wa Misri alikuwa wapi? Farao alikuwa ni mtawala na makuhani walikuwepo. Maana yake kiti cha Farao kililenga kuendelea kushikilia kitu kwenye msimu siku zote. Ndio maana kuna matatizo waga hayaishi Januari to December. Ni series of issues, ni marudio. Kwa kitu cha pili katika vita, kiti. Na siku zote kiti hulenga kutawala. Kwa Farao kutumia upungufu wa wale watu akatawala hela zote. Kitu cha tatu, siku zote mazingira hutengenezewa mtego. Una shilingi 10,000 ndo balance yako, nyumbani kwako kuna njaa, Yusufu anakupimia chakula na watu wake. Unafikiria kwa kipindiko cha njaa, thamani kipi chenye thamani kwako wewe mwenye njaa? Ni 10,000 au nafaka au nini? Maana yake fedha ilipoteza thamani kwao. Kiti kilisababisha wale waone fedha haina thamani kwao.
Ila kiti chenyewe kilikuwa kinaona thamani ya fedha. Mazingira yao yalibadilika. Ndio maana unapokuwa unaomba kwa ajili ya mwaka mwingine, ni muhimu sana kuombea mazingira ya mwaka unaofuata, lakini ni muhimu sana kushughulika na mazingira ya ule mwaka mwingine ambao unaomaliza, kwa sababu usiposhughulika na mazingira ya mwaka ambao umeuacha, ni rahisi sana mazingira ya mwaka ambao umeuacha kukutengenezea mtego wa kwenda mwaka mwingine ukiwa chini ya usimamizi wa kile kiti. Uweze ukawa na shamba alafu ukapanda tu, umepanda ukapanda tena tu, haujavuna bado, ukapanda tu. Ni lazima uvune, shamba lisafishwe, alafu upande kitu kingine. Ukiangalia hapa, hawa watu wanamfuata Yusufu. Nikawa najiuliza, hawa watu hawakuwa na kuhani? Kwa sababu siku zote mazingira ya mwaka wa mtu yanafungwa ndani ya muda na yanabebwa na watu wanaomzunguka huyo mtu katika mazingira yake. Mazingira ya hawa ambaye walikuwa wanatakiwa washughulike naye ni Yusufu, kwa sababu kile kiti ili kifanye maamuzi kilikuwa kinategemea ufahamu wa Yusufu. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo mazingira yalianza kutengeneza mtego. Unapokuwa unaingia kwenye mwaka mwingine, hakikisha unasafisha mazingira ya msimu huu. Usiingie na mazingira yenye deni kwenye msimu mwingine. Lakini ni muhimu sana kuombea mtu aliyebeba maamuzi ya kiti katika msimu mwingine. Kumbuka, Yusufu hakuwa Misri, lakini Yusufu alikuwa na kibali kwenye kiti cha Farao. Unapoingia kwenye majira mapya, hakikisha unashughulika na mazingira ya majira mengine yaliyopita, kwa sababu yale ya majira mengine, okay, una kansa na unaenda kwenye mwaka mwingine, ni lazima uhakikishe unashughulika na mazingira ambayo yalisababisha ukapata kansa. Hawa wa Misri kilichokuwa kinawatesa njaa, upungufu. Kiti kilitengeneza mazingira. Kwa hiyo kama wa Misri wangeweza kuomba kwa habari ya Yusufu, mazingira yao yasingekuwa magumu. Fikiria, wanaenda kwa Yusufu, wanamwambia tuko mbele ya macho yako. Maana yake sisi nchi yote ya Misri, wanaposema tunatazama macho yako au tunaangalia macho yako, maana yake nchi yote hii katika msimu huu, maono yaliyoko ndani yako Yusufu ndio ambayo yanatuendesha. Ni lazima unapoombea mazingira uombee watu ambao wako kwenye mazingira ambao unaendea, na watu ndio Mungu watumia kuachilia majibu. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Kwa nini tufe? Maana yake kwa nini Yusufu tufe mbele ya maono? Maana yake tayari hawa wameshauza haki yao katika ardhi yao. Maana yake hatuna haki ya kuishi kwenye mazingira haya. Na siku zote vita ya majira katika msimu wa maisha ni adui utaka mwanadamu asalende mbele yake. Sasa pesa zimeenda. Hatua ya pili ni mifugo. Katika akili ya kawaida, mahindi na farasi, kipi chenye thamani? Sasa wewe siku zote unapambana. Yaani katika kila mwaka mazingira yanakutesa wewe ni deni. Mwaka huu unafunga na deni, mtu anakudai milioni 1. Unahamia mwaka mwingine deni linaongezeka. Kuna siku unaamua ukanyaga maji ya kina kirefu, unaenda benki, alafu unaweka hati. Ndo haya mambo sasa.
Nyumba inaenda kwa kile ambacho ulichokukopea hakina thamani. Sababu ukiangalia hawa, thamani ya mahindi na farasi, kipi kilikuwa ni bora?
Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu.
Umeweza kuona mazingira waliokuwa nayo ya msimu uliopita. Msimu uliopita ulibeba njaa. Msimu uliopita walikuwa chini ya mtawala wa kiti, na kiti kilibeba kila kitu. Msimu uliopita walipoteza umiliki. Msimu uliopita waliuza maono yao chini ya utawala wa kiti. Maandiko yanasema wakaingia mwaka mwingine. Kitu kikubwa ambacho wakanamuuliza Mungu, na deni gani katika huu msimu? Sio Mungu umenifanyia nini, na deni gani? Na deni gani? Na deni gani? Kuna wengine tumekaa hapa, kuna wengine tumekaa hapa tunacheka cheka wote, si ndio? Lakini Mungu akikuangalia mbinguni anasema huyu anamalizaje huu mwaka? Hajatumia hata theluthi ya zile baraka ambazo niliziweka katika mwaka huo. Unafikiri ni kwa sababu gani? Umekuwa unahama na mifumo inayofanana kila mwaka. Ukiangalia kitu walichokipoteza hawa, kuna stamina yao ilipigwa, na kuna juhudi yao iliondolewa, na kuna uhakika wao ulipotezwa. Wewe jiulize, vikoba hivyo hivyo, kuna mwenzako anazizungusha anafanikiwa. Wewe vikoba hivyo hivyo kila mwaka, no progress. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zote zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Yaani hawa wanaingia kwenye msimu mwingine wakiwa na miili tu, hawana chochote. Maana yake ni nini? Shika hii usisahau. Shika hii usisahau. Wanahama mwaka mmoja, wanaenda kwenye mwaka mwingine wakiwa chini ya mfumo ule ule. Na hakuna kitu kinachotesa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mabadiliko ya muda katika maisha ya mtu kama mifumo. Mfumo siku zote kazi yake ni kulinda sela zilizoko ndani ya huo mfumo. Sela ambayo ilikuwepo kwenye ule mfumo ni watu wote kuwa chini. Ndio maana wanapoenda kwenye ule mwaka mwingine, wanaenda wakiwa hakuna chochote. Wanadiliki kumwambia kila kitu kipo kwako, tulichobakiwa nacho ni miili yetu na ardhi. Maana yake hakuna tunachomiliki zaidi ya miili na ardhi. Maana yake wanaingia katika mwaka mwingine, hakuna nguvu ya uzalishaji. Ndio maana kuna watu waga wanahama mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, ile nguvu wanaokuwa nayo wanaanza kwa kasi, ghafla wanarudi nyuma, wanakimbia, wanarudi nyuma. Mfumo ni kitu kibaya. Mfumo kazi yake ni kulinda sela. Yusufu alipoweka zile sela, alihakikisha hawa watu hata chakula anachowauzia kitaisha. Maana yake chakula alichokuwa na kipima kwao kilikuwa ni kipimo ambacho kisingeweza kuwasaidia. Ni sawa kwenye uchumi wako, ukiwa unateswa na mfumo wa namna hii, uchumi ambao utakuwa unaupata kuanzia Januari mpaka Disemba. Yusufu anaweka mfumo na anaweka sela ndani ya mfumo. Unapokuwa unahama mwaka, mwambie Mungu katika jina la Yesu, mfumo wenye sela yoyote Ulionikandamiza kwenye mwaka ambao ninaachana nao, mfumo wa namna hiyo nisiingie nao katika mwaka mwingine, kwa sababu usiposhughulika na sera zilizoko ndani ya mfumo, kwa sababu alichokifanya Yusufu aliweka sera. Farao hakuwa na zile sera, Yusufu ndo aliweka zile sera. Siku zote anayeweka sera anaiona kesho. Mfumo una tabia ya kutengeneza mstari. Ndio maana hawa walivyoenda wanaenda kuulilia mfumo, lakini ni mfumo waliotoka nao mwaka mwingine. Maandiko yanasema wakaingia katika mwaka mwingine, au Biblia yako inasemaje? Walipoingia katika mwaka mwingine, sera zile zile hazikubadilika. Sera zipi? Njaa. Ona mfumo, wanasema kwa nini tufe na njaa? Sikiliza Yusufu. Kumbuka wanapoongea na Yusufu wanazungumza na kiti. Wanamwambia Yusufu, kwa nini tufe na njaa? Sio utununue sisi na ardhi yetu? Maana yake hawa watu walichokuwa wamebakiwa nacho ni miili yao. Kama kiwanja chake nyumbani ni 20 kwa 20, alichokuwa amebakiwa nacho ni miili na nyumba yake, kama na nyumba na kiwanja cha 20 na ngapi kwa ngapi? Kwa 20. Angalia njaa ya msimu uliopita, wakaingia nayo hiyo njaa katika msimu mwingine. Angalia mwanzoni kwenye msimu uliopita waliuza nini? Farasi. Walitoa pesa, wakapata chakula, vyote vikaisha. Ndio maana hakunaga shida kwenye maisha ya mtu ambao waga inachipuka tu kama uyoga. Maandiko yanasema kwenye msimu ule kila kitu kilirudi kwa nani? Kwa nani? Kwa Farao. Samsoni hakuwa na macho. Samsoni alikuwa ametobolewa macho, lakini akamwomba mtoto, akampandisha mpaka juu, akashika zile nguzo, akasema mara hii tu na mimi natamka juu yako, katika siku hizi chache zilizobakia, Mungu akuinulie mtu miongoni mwa watu. Mungu akuinulie mtu, akuinulie mtu. Hata kama anatokea kwa adui zako, akuinulie mtu. Hata kama anatokea kwa watu wanaokupinga, akuinulie mtu. Hata kama anatokea kwa watu wanaokukataa, akuinulie mtu. Atakaye kupandisha mpaka mahali pako pa juu ambako Mungu karabashakorokosikilikorobosita atakupa fursa nyingine tena. Oribo shandarabasikanarabasita. Wafilisti walikuwa wanasherekea katikati ya sherehe ya watesi wa Samsoni. Mungu wa Israeli akaachilia chance kwa Samsoni. I speak from my heart. Under the robosikorobozindi karabasha. Katikati ya mazingira haya, katika siku hizi chache zilizobakia, may God give you another chance. Another chance. Another chance. Akorokosikila bosata. Samson alipata nafasi nyingine. Akasema mara hii tu, Mungu, sikuombi kama sheria, bali nakuomba kwa sababu umeniagiza.
Yoyote aliyoko hapa, yoyote anayesikiliza ibada hii, mpe chansi nyingine katikati ya mazingira yaliyo magumu, mpe nafasi nyingine katikati ya ukomo anaouona, mpe mazingira mengine. Father, before that one, kabla ya tarehe 31 Disemba, give them another chance.